Ikawa tuingie kwenye kura tatu, tutoe kura tatu. Sasa Sheikh Suleiman Takadiri, ingawa pale kwa wote wamekubaliana, moyo wake ulikuwa hauko radhi. Na ndio siku moja sasa katika mkutano wa halmashauri kuu ya tano pale Lumumba pale, wakati huo mtaa ule unaitwa New Street, ghafla Sheikh Suleiman Takadiri akasimama na fimbo yake akamwelekeza Mwalimu Nyerere namna hii. Maneno aliyosema pale mimi siwezi kuyarudia. Kilichotokea, Sheikh Suleiman Takadiri, ikatengenezwa kamati, Jumbe Tambaza, Haidari Mwenye Mvua na Mshume Kiyate, nendeni kwa Sheikh Suleiman Takadiri muulizeni nini, kwa nini kasema maneno yale. Kwa sababu siku ile Mwalimu Nyerere alilia machozi ndani ya kikao, akawauliza, jamani, haya maneno ni ya Sheikh yenu nyote nyinyi ama Sheikh Suleiman Takadiri? Sema haya maneno hatatujua yametokea wapi. Na alipomfuata Sheikh Suleiman Takadiri akarudia maneno yale yale maneno ameshasema, lakini anayetaka kuyajua asome kitabu hichi, atakuta nini Sheikh Suleiman Takadiri alisema. Sheikh Suleiman Takadiri akafukuzwa chama, akapewa jina Takadiri Mtakadini, na watu wakampiga pande. Hata akaenda Kariakoo anasema, anauliza inazi bei gani, ile fungu la nyanya bei gani, muuzaji anatazama kule, hata kusema naye. Sheikh Takadiri akachukua muda akafariki dunia. Kwa muktasari nimekupa, huyu ndio Sheikh Suleiman Takadiri. Ukitaka kujua alisema nini, maneno gani alisema, na kama hayo maneno yalikuja kudhihiri kwa kweli, soma kitabu hiki.